Ndio, yani sisi tulifanya kuitwa wakati tulifanya kuja wakati umeshawaka. Sasa kuanza kuhoji chanzo ni nini ni baadaye, baada ya kufanya uchunguzi.
Baada ya kufanya uchunguzi, je, unataka ni takriban masaa mangapi moto la kuzima?
Saa 7, saa 8, saa 9, matatu kama matatu hivi.
Na mafanikio mpaka dakika hii inaendeleaje hali?
Kwa kweli tumeweza tu kunani kuzuia tu usienee sehemu nyingine, ila kuzima bado hatujafanikiwa kuzima.
Mwisho.
Labda changamoto kubwa ambayo inasababisha mpaka moto umezidi kuwaka zaidi na kuchelewa labda kuzima ni nini?
Kuna upepo, tatizo la vifaa vya kisasa vya kuzimia, yani kwa maana ya magari yetu ya kuzimia moto, na pia kiwanda kilivyojengwa hiki hakina eneo zuri la kuzungukia kote, ina maana haina yani hatuwezi miundombinu ya kiwanda hatuzunguki kila upande, yani pigia tu kwenyewe, hatuzunguki kule na kule kwa sababu ya kujenga, yani walivyojenga hakuacha njia kwa ajili ya sisi kupita.
Miundombinu ya kuingilia magari.
So labda unashauri nini kwa wawekezaji wengine ambao wanakuja kujenga viwanda vyao katika nchi zetu kuhusiana na miundombinu kama hiyo?
Halo, pelekeni fomu zingine pale.
Aje fire tuwape zile nini zao za kujenga, yani
Fomu zingine pelekeni pale.
tuwaelekeze jinsi ya kujenga, kama ni kiwanda, kama ni hoteli, kama ni jengo lolote lile. Yani asijenge tu bila kutuhusisha sisi fire, kutuconsult sisi fire.
Hey! Chaji hakikisha
Je, unaposema kuhusisha fire, je, elimu inatolewa katika
Tumetoa elimu kwa kweli. Tumetoa elimu sana.
Haya, asante.
Mombasa?
Yeah.
Asante.